Tulitembelea baadhi ya masoko kuona athari za kushuka kwa bei za bidhaa muhimu. Wakenya wanafurahia kushuka kwa bei ya vyakula mbalimbali ikiwemo viazi vitamu, nyanya, karoti, machungwa, mboga, maharagwe miongoni mwa nyingine.
Hapo kama mboga ilikuwa inanunuliwa kwa shamba 40 shillings to 50 shillings, tunauza 80 70, lakini wakati huu mkulima ananunuliwa 10.
Minji tulikuwa tunanunua kilo 40 tulikuwa tunanunua 10,000. Saa hii kilo hiyo 40 tunanunua 2,000, 2,200.
Hata hivyo, katika kipindi hiki bei ya vitunguu iliongezeka kwa asilimia 11.4.
Mwezi kama huyu tulikuwa tunauza around 700 to 800. Sasa hii tunauza 26, 2600.
Baadhi ya bidhaa hazijapungua bei kwa sababu gharama ya usafiri zingali juu kutokana na kupanda kwa mafuta ya petroli.
Kama mafuta inaweza teremka kitu kidogo, mpaka ule wa chini biashara inafanyika.
Hata hivyo, hii ni mara ya kwanza baada ya muda mrefu kwa Wakenya kushuhudia kushuka kwa bei ya bidhaa muhimu kwa kiwango kikubwa.
Na tunaona venye tunaendelea na venye maisha inaendelea kuwa ilikuwa mangumu, maybe kwa wakati ujao ama miezi ijao maisha itakuwa rahisi kiasi.
Saa hii sasa tuko gangari, waru iko mingi, minji iko mingi, mahindi iko sawa, hata carrots, mboga, yani tumeshiba. Ya, tumefurahia na tunamshukuru Mungu.
Kwa kawaida gharama ya juu ya maisha huchangiwa pakubwa na gharama ya juu na bei ya chakula. Lakini sasa chakula kipo kwa wingi kutoka shambani hadi sokoni, wakulima na wauzaji wakisubiri tu kushuka kwa mafuta ili kusawazisha yote na Mkenya wa kawaida kufurahia. Robi Omondi, K24, Nairobi.